Mjomba we, wacha nikwambie, wakati ulikuwa upo mjomba, wacha nikwambie, mimi nilipelekwa kwenye ile hoteli likubwa mjomba. Yii, sijawahi kukaa kwenye hoteli ya namna hii. Yaani mjomba, nilikaa pale, nikaletewa manyama we, nikaletewa manyama we, nikashika manyama. Yii, mjomba, yale makuku yalikuwa ni makuku ya njano. Mjomba, ulishawahi kuona? Yaani sijui amechomwa na kitu gani. Yaani mjomba ni matamu. Ii, mjomba sijui ulikuwa wapi. Yaani dada Hadija ana pesa mjomba, ana pesa mwe. Yaani yule mwanamke ni mdosi. Yaani mimi nakwambia mjomba, we ungekwepo na jinsi ambavyo ulivyo na uroho mjomba, ungekula wewe mjomba, ungekula hiki mjomba, ukatoka ukala hiki mjomba, ukashika hiki mjomba, ukashika kule. He mjomba, yaani mjomba, sasa hivi wewe umekuwa ni mtu wa kutoka na kuingia, yaani umekaa kwa masikitiko mjomba. Wakati mwingine najiuliza huyu mjomba amepigwa na nini eh? Amepigwa na nini kichwani? Ni kitu kizito.
Hivyo Dina, unaniona mimi kama sanamu lako? Unaniona kama sanamu? Wacha nikwambie Dina, yaani unanichukulia kama mimi ni mjinga, si ndio? Dina, kumbuka mimi ndo ambaye nilifanya mpaka ukaletwa kazi hapa, la sivyo hii kazi usingeipata. Kwa hiyo niheshimu. Unaniambia nini? Ulipelekwa kwenye chakula. Kama kweli ulikuwa unanipenda, si ungesema nimsubiri mjomba nije niende naye? Dina, umekuwa ukinicheka tokea nimenyang'anywa lile duka langu. Yaani wewe ndo ulikuja kumwambia Hadija aninyang'anye. Edina, ya furaha ya kung'ata hivyo vyakula natoa wapi? Natoa wapi? Edina, labda unipe kale kamong'oso kidogo kidogo nichachwe. Najua kama wewe, ngoja nikwambie, unajua kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji hawezi kunisumbua, na chachua tu kidogo mama, kidogo nawe.
Mjomba we, Mungu hataki. Unataka kanini? Kameng'eze. Mjomba na wewe. Mjomba, we si umezeeka mjomba. Umezeeka. Mimi natafuta kijana kama mimi. Yaani mjomba akiniona, yii, anafurukuta. Lakini we mjomba, wanasema ukiwa umezeeka saa zinaanza kurudi nyuma. Ndo wewe mjomba. Sasa mimi nitakupeleka wapi? Mjomba, sikiliza nikwambie, huku mjini kuna wanaume wana mapesa. Mjomba, ulivyokuwa na pesa, yaani nilitamani hata unioe na mimi unipe yale mapesa. Ulivyokuja na kale kajana mke kako kanatoatoa tu macho kama tumbili. Hii mjomba, nilitamani nikanyonge nichukuemo hayo mapesa ambayo unapatia, lakini mjomba ukaja umelewa ukanyang'anya na akaduka. Alafu sasa hivi unaniambia nikupe nini? Nikupe kamengese? Mjomba hapana we, akafanyi kazi, akafanyi kazi.
Nawe wewe, nilikuwa nakutania. Mimi mwenyewe vitu vyangu havipo, vimepotea. Yaani duka lilipopotea na mimi vitu vikatembea, vimetembea, nimesikia viko bahari na mimi najaribu kuvitafuta. Umesikia Edina? Yaani kumbe wewe ulikuwa unajidai ni mtoto mdogo, kumbe ni mtu mzima. Kikomazi, kikomazi wewe. Ah, Hadija bwana, na yeye angali ama wewe ni mtoto wa watoto saba huko nyumbani, mwanamke wa watoto saba. Yaani umenichanganya hadi nikasema mtoto. Unajua nilipokuwa nakuona kwa mbali nikasema ih, huyu si kabinti kadogo. Yaani nimekuja kwa karibu mwe. Edina, Edina una watoto na sio mmoja hata 10. Unaweza ukawa mkubwa kuliko Hadija, lakini sema tu kwa sababu una pesa lazima uwe mdogo. Si unajua ukiwa una pesa hata mi naweza nikamsalimia mdogo. Edina, kikomazi. Ai.
Aisee mama, nina tatizo. Unajua mama Hadija amekuja hapa ananidai talaka. Mama Hadija anataka talaka na nikimpatia hii talaka mama yangu, unajua hii itakuwa ni tatizo kwa upande wako. Unajua Hadija amekuwa akimvizia sana baba. Kwa hiyo usishangae talaka ikazua mambo. Talaka inaitwa talaka rejea katika nyumba ambayo uliondoka. Mama yangu, kuwa macho na huyu mzee. Vipi, umeshaanza kumtakatisha takatisha? Mama, hebu nishauri, nimpatie huyu Hadija talaka ama nimwache ahangaike na maisha? Kwa sababu amenitishia mama yangu, yani amenitishia kiasi kwamba hapa nilipo mama yangu, yani akili yote haifanyi kazi. Amesema nisipompatia talaka anakuja kuwa mke mdogo wa baba. Mama Hadija akiwa mke mdogo wa baba, mimi nitaiweka wapi sura yangu? Unajua namna gani ambavyo nilikuwa napenda zile gwede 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 gwede. Mama, unaelewa bwana, sitaki kumalizia.
Alafu unajua namna ambavyo nilikuwa nampenda Hadija mama yangu. Sema na wewe nawe mdomo wako ndio ulionifanya mimi njiwa akapeperuka na njiwa ananitesa mpaka leo.
Hivi Bili, hata siku moja hujawahi kukaa na kuwaza vitu vya msingi. Yaani unawaza upumbavu tu. Umeshikilia talaka ya kaskani. Unasema eti aanze kunisumbua. Anisumbue na kitu gani? Anisumbue Hadija na kitu gani? Niko nyumbani kwangu, anawezaje kunisumbua? Eh? Bili, sikiliza nikwambie. Kama unafikiri kwamba unaweza ukamleta Hadija katika hii nyumba yangu, waacha tu nikwambie, hakuna mahali ambapo Hadija anaenda. Hakuna mahali ambapo Hadija atakaa katika hii nyumba yangu. Labda mimi nimekufa. Ngikuwesa ruwako mangi. Hapa hata ka haja kanyake. Haja kanyake ni nyumbani kwake. Nauliza ni nyumbani kwake. Huyu baba yako mwenyewe mimi namwangalia tu. Namwangalia tu. Eh? Yaani ananiona kama mimi mama yako ni mjinga sana. Na nimeshamwambia baba yako. Nimemwona jana anaweweriana na Pendo, wameitana, wanaongea na Pendo vitu visivyoisha. Anawezaje kuongea na nilivyokuja wakanyamaza. Wakanyamaza. Alafu unakuja unaniambia vitu vya upumbavu.
He? Mama, yaani umepinduliwa. Umepinduliwa mama. Mama hadi Pendo amekupindua. Hey, mama yangu we. Mama, mbona ufurukuti na wewe? Eh? Mama Pendo si ulikuwa umemweka kwenye kiganja? Yaani ile sanamu umelichonga mwenyewe sasa hivi linaanza kukutisha. Eh? Hapo baba atakuwa alikuwa anamtongoza. Kumbuka baba amesema anataka kuoa mke wangapi? Wa pili. Na sijui anaoa kwa mujibu gani, lakini amesema anataka kuoa. Umezidi kumpigia kelele. Mama yangu umeachwa. Mama yangu umeachwa. Na vile mashavu yalivyokushuka utasema chapati za kumimina. Mama, wacha nikwambie, hayo mashavu hayawezi kukaza wala kurejea tena. Mama, tatizo lako moto umezidi, yaani unamwashia baba moto moto ambao hata mimi mwenyewe ningekuwa ni wewe ndo mke wangu nisingekubali. Mama, punguza, punguza, huyu mzee tutampoteza. Mama yangu, unajua huyu mzee tutampoteza, na sijui kama unataka huyu mzee apotee, eh? Eti mama.
Eti unasema nini? Unasema nini? Yaani unasubutu kumwambia mama yako na mashavu yameanguka kama chapati za kumimina. Hivi bila unajua sasa hivi unanikosea heshima. Eh? Kama unamwona huyo Hadija ni bali si uende ukakae huko nyumbani kwake. Mbona umekaa hapo umeng'ang'ania? Alafu unaniambia mama sijui kimepanda kimeshuka. Yaani nikae na kutetea wakati unakuwa unaniharibia siku. Hivi Bili, una akili timamu wewe mtoto? Eh? Yaani wakati wengine wana watoto wanafurahia kuwa na watoto. Lakini mimi ni matatizo tu ambayo nimebeba. Ni matatizo nimebeba. Bili, sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini sana na uweke hiyo akili yako sawa sawa. Umesikia? Ukiendelea na upumbavu hakuna mtu ambaye atakutetea. Kila mtu atatetea tumbo lake. Alafu nione kama baba yako kuna mahali popote ambapo atakapokukumbuka. Mtoto mjinga, huna akili timamu na huna adabu hata kidogo. Ni kazi yako ni kuniuzi tu. Yaani ukikaa ni kunisengenya, yaani unaona kama mamako. Kwani usesi wewe uliniletea? Nisingeenda kulilea nika push na ulivyokuwa hata kulia ulikuwa uli. Alafu unaniletea ujinga.
Kaka, tayari nimesha kuandalia. Tayari kuna kifungua kinywa mezani. Karibu ukale. Naona umekaa hapa muda mrefu na hakuna hata mtu wa kukusemesha. Kaka, nichukulie mimi kama rafiki yako. Unaweza kuzungumza nami kama umepatwa na mawazo mazito. Naweza nikakusaidia. Kabisa nakwambia. Sikiliza nikwambie kaka. Nimekuandalia breakfast tamu sana na nimetumia muda wangu mwingi kuipika. I hope utapenda na utapendezwa nayo. Twende basi, tafadhali. Usiseme hapana, nitajisikia vibaya. Chiku nimejituma sana katika hiyo breakfast. Nimepika vizuri na nimemwandalia pia mama. Nataka nikamwamshe aje kunywa breakfast. Karibu Sebastiani, karibu sana.
Asante, nashukuru. Lakini mama ameniambia wewe ni mtoto wa jirani yao, kwa hiyo tafadhali sana. Nimekuruhusu ukae kwa sababu ya mama yangu na sio vinginevyo. Umesikia Chiku? Naomba uniheshimu. Mimi ni mume wa mtu, nina mke, na kama unavyomwona mke wangu ni mwanamke ambaye nampenda kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo tafadhali sana, kuwe na mipaka baina yangu mimi na wewe. Sikukatazi kufanya chochote, no, lakini nataka ujue mipaka ni muhimu sana baina yangu mimi na wewe. Alafu kitu kingine unachotakiwa kuelewa kwamba Mimi nimeoa kwa ndoa kabisa. Kwa hiyo kama kuna matarajio yote ambayo unatarajia, Chiku, tafadhali achana na hayo matarajio kwa sababu hayatatimia. Haya, nashukuru, nitakuja.